Imani. Na leo tutapata kutokea kwenye kitabu cha Yoshua. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata kutoka katika kitabu cha Yoshua. Sasa ili tuelewane, mwalimu huwa ana vunja vunja kweli kubwa, anaziweka kuwa ndogo ndogo kwanza. Sasa leo tutakachukua tunakiangalia ni kinasema hivi: imani inafanya kazi kwa sauti ulioisikia kutoka kwa Mungu. Imani inafanya kazi kwa sauti ulioisikia kutoka kwa Mungu. Na huwezi kutenda matendo makuu kwa nguvu ya Mungu bila kwanza kuwa umesikia sauti ya Mungu. Huwezi kutenda matendo makuu kwa nguvu ya Mungu bila kusikia kwanza sauti ya Mungu. Nimesemaje? Imani hufanya kazi kwa sauti unayoisikia kutoka kwa Mungu. Yaani Mungu aseme na roho yako, sio ya kusikia ya watu wamesema. Wewe mwenyewe usikie. Na huwezi ukatenda matendo makuu yoyote bila kuwa umesikia sauti ya Mungu. Hiyo ndio kweli nitakayotaka kuizungumza hapa. Basi fuatana na mimi. Kitabu cha Yoshua. Angalia Yoshua sura ya 3. Tutasoma, ukifika nyumbani wewe soma sura zote mbili, Yoshua sura ya 3 na Yoshua sura ya 4. Lakini soma pia sura ya 6. Yoshua sura ya 6. Ujumbe huu unaeleweka sana kwa kuangalia sura hizi tatu. Tusome. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu, wakafika mto wa Yordan, yeye na wana wa Israeli wote, wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ikawa baada ya siku tatu, maakida wakapita kati ya marago, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka hapo mlipo na kulifuata. Hawakujisemea tu, Yoshua aliwaambia, tutavuka huu mto, na maelekezo niliyopewa ni kwamba makuhani watalibeba sanduku, watatangulia, na Waisraeli wote watakapoona sanduku la Bwana linaenda, na wao waende. Wasiseme kule mbele kuna mto, wao walifuata. Neno la Mungu linasemaje? Lakini na iwe nafasi kati ya ninyi na lile sanduku kama dhiraa 2,000 kiasi chake. Msilikaribie mpate kuijua njia ambayo hamna budi kuiendea, kwa maana hamjapita njia hii bado. Dhiraa 2,000 ina maana ni kama wataalamu wanasema ni kama urefu wa viwanja vitatu vya mpira. Kiwanja kimoja kina mita 100. Kiwanja cha pili ina maana mita 200. Kiwanja cha tatu maana yake mita 300 au nusu yake mita 150. Wahakikishe wako mita 150 sanduku likiwa kule mbele. Kwa nini hawakuruhusiwa kulikaribia sanduku? Ilikuwa wakilikaribia wanakufa. Lakini wasiliache, maana hawatajua wanaenda wapi. Njia ya kwenda wanakokwenda walikuwa haijui. Maana yake walikuwa wanaongozwa mchana, tunaelewa, na wingu, na usiku wanaongozwa na nguzo. Na hapo tukaambiwa huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu. Lakini pamoja na hayo, kulipokuwa na mto mbele yao, Yoshua alipewa maelekezo, Mtapita hapa hapa, lakini utaratibu ni huu. Alipousikia akautii na akawaelekeza viongozi anaofanya kazi nao, nao hawakuhoji, wakamtii. Kwa sababu mambo ya ufalme ni kama mambo ya kijeshi. Ukijua kiongozi wako ni mtu wa Mungu, anakuongoza kwa niaba ya Mungu, unaelewa anayokuambia yametoka kwa Mungu. Na Mungu alimwambia Yoshua, leo nitaanza kukutukuza katikati ya watu. Maana wakati huo Musa alikuwa amekufa. Wana wa Israeli walikuwa wanajua habari ya Musa tu, ndiye anayetumika na Mungu kwa mambo mazito, mambo makubwa. Sasa huyu Yoshua hatujui. Lakini Mungu akamwambia leo nitakutukuza. Na wana wa Israeli wakatii alichokuwa amewaambia. Wakafanya hivyo hivyo. Lakini walikuwa wameambiwa wazunguke katika maeneo yote ya wana wa Israeli, wawaambie kwamba mnatakiwa mjitakase. Kwa sababu ilikuwa ni agano la kale, kujitakasa ilikuwa ni kuoga maji masafi na kufua nguo, wasiwe na maharufu ya jasho. Huko ndio kujitakasa. Halafu walifuata sanduku. Siku hiyo walioambiwa ndio siku Mungu atakuwepo kufanya haya mambo. Sharti tu makuhani walibebe sanduku, halafu waende. Watakapouona ule mto wasiuogope, ulikuwa ndio umefurika, lakini watembee mpaka watakapoona kina kinakaribia ndio waache maji yasije akawachukua, lakini watangu waende. Kwa hiyo wakaenda wakakanyaga maji wakiwa na lile sanduku. Maji yalipoliona sanduku, kwa kuwa sanduku lilikuwa linawakilisha Mungu, maji yakaacha kuja, yanatiririka kuja huku, lakini yakasimama, yakasimamia mbali, kama wanavyoambiwa wao wenyewe wasikaribie, na maji nayo hayakukaribia, yakasimama mbali. Kwa hiyo mwisho yale yaliyokuwa yameshafika hapo yakaondoka, yakaenda hapo, pakabaki bila maji. Walivyoona hivyo, wakaongeza hatua, wakaingia katikati ya ule mto, wakaendelea kusimama. Halafu wana wa Israeli wakaambiwa wapite. Na mnaposoma wakati mwingine hamuelewi, wale watu walikuwa wengi, ukihesabu na watoto walikuwa wanakadiriwa milioni 2 mpaka milioni 3. Sasa wapite wote, hawapiti haraka haraka, maana wengine mama wajawazito, wengine watoto. Kwa hiyo mpaka wakapita, lakini wakiwa wameendelea kulibeba sanduku la agano, maji yamesimama, wakapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo la kwanza, kwamba Mungu ametenda tendo kuu kwa kuyafanya maji yasimame. Tendo la pili unaliona kwenye kitabu hicho hicho sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Ni maelekezo Yoshua alipewa ya namna mji wa Yeriko utakavyotekwa. Kwa sababu katika sura ya 5 mistari ya mwisho Yoshua alimuona jemadari mkuu wa majeshi ya Israeli akiwa na upanga. Moyoni alijua huyu ni wetu, ndio maana akamfuata kwa ujasiri kumwambia uko upande wetu ama uko upande wa adui. Naye akamwambia mimi nili jemadari wa majeshi ya Bwana. Sasa vua viatu vyako nikupe maelekezo. Yoshua akapewa maelekezo. Yale maelekezo alipowaeleza watu wake, waliyatekeleza mpaka kwenye herufi ya mwisho, mpaka kwenye nukta ya mwisho. Katika matukio yote haya mawili ninajifunza mambo mawili makubwa. Yoshua alisikia sauti ya Mungu, na aliposikia sauti ya Mungu alicommunicate kama alivyosikia kwa wale anawaongoza, na wale waliokuwa anawaongoza walitii, hawakuweka ubishi, wakatenda alichosema Yoshua. Miujiza isiyokuwa ya kawaida ikatendeka. Kwa nini imetendeka?
Sio kwa sababu Yoshua anafanya maigizo, sio kwa sababu Yoshua anafanya tu vitu tuone. Alikuwa amepewa maelekezo. Kwa hiyo na wewe ukitaka Mungu atende, huyo Mungu hajabadilika, ila sio kwa kuigiza. Kwa kuwa Yoshua alifanya hivi na mimi nikajaribu kwenye mto Malagarasi, tasimama hapo, maji yatakuchukua. Lakini unapaswa kusikia nini Mungu anasema kwa habari ya jambo maalum linalokuhusu. Sasa umeshaona, ili muujiza wa maji ya Yordan utimie ni sauti ya Mungu, na muujiza wa Yeriko kuanguka ni sauti ya Mungu. Sasa tunaisikiaje sauti? Somo letu linalofuata siku ya Alhamisi itakuwa jinsi ya kuifanya. Somo la kwanza itakuwa ni jinsi ya kuifanya sauti ya Mungu iseme na wewe na uelewe. Halafu somo la pili ni namna ya kuisikia sauti ya Mungu. Umeelewa? Ni masomo mawili yanafanana lakini ni tofauti. Wote hapa tumeokoka. Ziko wakati Mungu anasema na sisi kwa sababu tu. Lakini ili Mungu aseme na wewe, kuna mambo unayoyatakiwa kuyafanya usababishe sauti ya Mungu iseme na wewe kwa habari ya changamoto ulizonazo. That is number one. Number two, unaisikiaje hiyo sauti ya Mungu? Ndicho nitakachokuwa nafundisha kuanzia siku ya Alhamisi. Ni kwa somo letu la imani. Sababu ya muda wetu nitaishia hapo. Hakikisha siku ya Alhamisi unafika, waambie na wenzako waje. Bwana Yesu asifiwe sana. Fumba macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, ninasema asante kwa kuwa umesema na sisi, umeendelea kutufundisha. Wasaidie watu wako Baba waelewe neno lako na watembee katika mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu. Amen.